Ajmal Brothers.
Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu, shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alwahidul qahhar wassalatu wassalam ala rasulillah al-atamman al-akmalan nabiyuna Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma Mtume sallallahu alayhi wasallam, bila shaka tupo salama na tunaendelea vizuri. Naomba kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala niyaseme machache yale ambayo nimejaaliwa kwa siku hii leo, kabla hatuja kwenda katika darsa letu biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu katika imani, wewe ambaye unaitufuatilia una utajiri mkubwa sana. Utajiri wa namna gani? Naam, utajiri uliokuwa nao, utajiri wa imani, kuweza kuketi na kusikiliza yale ambayo yenye kumridhi Allah subhanahu wa ta'ala ni mmoja katika vitu ambavyo vinakufanya wewe huwe khalas, yani uwe mshindi na uwe wa tofauti. Kitendo cha kukaa chini na kuweza kusikiliza kitu ambacho ni cha msingi sana, lakini watu wengi wanakidharau, ni moja ya ishara inaonyesha kwamba wewe una utajiri wa imani. Jambo la msingi ambalo ningekuomba, jitahidi uwe ni mwenye kuwapenda na watu wengine. Kuwapenda kwa namna gani? I know and I believe, ninaamini ya kwamba unanufaika na mambo mengi sana kutoka hapa Tahfidh Online Madrasa. Wakumbushe na watu wengine wawe na himma ya kuisoma dini yao. Kwa kufanya nini? Wewe share hizi links ambazo unazopatiwa, aidha uwe umepatiwa kupitia WhatsApp ama uwe umepatiwa kupitia njia ya YouTube hapa hapa, kwa maana umeona video hii ni nzuri ukashare. It doesn't take you even 2 minutes to finish it. Ni dakika chache sana, haikuchukui muda wewe kuweza kumtumia mtu mwingine kheri. Yani umeona kitu kinazungumziwa jambo fulani, ukasema hili jambo hili ndugu yangu litamsaidia, ukamtumia ile link, wewe unakuwa umeingia adal ala khairin kafailihi, mtu ambaye anasambaza kheri, thawabu anazozipata ni kama yule aliyeisikiliza hii kheri, aliyeisikiliza kheri hile. What does it mean? Mfano wewe ukashare maudhui nzuri yenye kumkumbusha mtu mwingine, yenye kumnufaisha mtu mwingine, basi wewe manufaa ambayo yale anayoyapata uliyemtumia yatahesabika pia kwako, yani unahesabika kama ile jambo umelifanya. Kwa hiyo ni namna gani natakiwa tuwe yani tuwe na hali ya hamu kubwa ya kutaka thawabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hizi maudhui ambazo unazozipata hapa Tahfidh Online Madrasa, jitahidi pia uweze kuzishare kwa wengine, usisikilize tu peke yake, share kwa mwingine ili apate nasaha na darasa hizi. Lakini pia una rafiki yako, dada yako, rafiki yako, ndugu yako, kaka yako na mwingine yeyote katika Uislamu, hata asiyekuwa Muislamu anahitaji, ama unamuona kwamba huyu Usomaji wake wa Qur'ani si mzuri. Anahitajia huyu kuweza kupata maarifa. Mkumbushe aweze kujifunza, aweze kusoma, aweze kupata uelewa juu ya Uislamu. Tujitahidi katika hili, eh? Kuna mtu leo hata kuadhini hawezi, hata kujiombea dua yeye mwenyewe peke yake ya Kiarabu hawezi. Ukimuuliza, bana, mashehe wanasema unaweza kuomba hata Kiswahili. Ya Kiswahili ndio unaweza kuomba, lakini haipendezi kwa sababu Qur'ani yenyewe imeshushwa kwa Kiarabu. Kuna watu Qur'ani, unajua kuna watu wana maajabu sana duniani. Na haya maajabu, mimi nasema maajabu kwa sababu mtu anapata nafasi ya kuweza kujifunza lakini hajifunzi. Ana zile nyenzo zote za kujifunza lakini hajifunzi. Kuna mtu Qur'ani hasomi ile Qur'ani, anakuwa anaandika pembeni. Mfano Qul a'udhu birabbin nas anaandika kwa Kiswahili Q U L A D H U N N A A S A min shar, anaandika kama hivyo. Yaani Qul a'udhu birabbin nas inaandikwa kwa Kiswahili, alafu ndio mtu anahifadhi. Sasa ndugu yangu katika imani, wewe unafanya hivi na tahfidh madrasa ipo. How can you do this? Yaani hujisikii aibu? Haujisikii unyonge? Yaani mpaka leo kwamba wewe una rafiki na unasema ni BFF. Unajua maana BFF? Best friend forever. Wasema kwamba huyu ni BFF wako, alafu BFF Qur'ani anaandika Kiswahili. Qur'ani imeshushwa kwa lugha ya Kiarabu, mtu anaandika kwa lugha ya Kiswahili. Haya yapo, sio kama naongea kama utani, inawezekana the way I preach it as a jokes, lakini ipo reality in, kuna ushahidi na ukweli ndani yake. Sasa wewe umemwona mtu rafiki yako kama aina kama hiyo anasoma Qur'ani ya Kiswahili, qul a'udhu bilabi, na bado wewe unasema BFF na hujamwalika tahfidh, utakuwa humpendi. Na hiyo sio BFF hiyo. Hiyo itakuwa ni nafikiri BAF. Hiyo ni best around for a time. Haya, ndugu zangu katika imani, leo ni tarehe 3 Mwezi unakimbia, siku zinaondoka. Tarehe 3 Jumada al-Ula ama Jumada al-Awwal mwaka 1447 Hijria, sawa na tarehe 25 Oktoba 2025. Siku zinaondoka, jihesabu ama tujifanyie assessment. Umesoma vingapi? Umefanya mangapi yenye kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mwezi wa Kiislamu ndio unaanza, mwezi wa kidunia ndio unakwenda kuisha. Haya. Ndugu zangu katika imani, hapa bwana, leo tumekutana tufanye muraja wa somo la naitwaje, akhlaq, kwa sababu nafikiri sira mnasoma na mwalimu Abu Hanat kama sikosei. Bana, sira nasoma na mwalimu Abu Hanat. Sasa leo hebu tujifunze nini hii katika somo la akhlaq. Nafikiri nishafundisha hizi sehemu zote isipokuwa kwa kuwapendelea na kwa kuwa nawapenda sana, tutalirudia tena hili somo, na leo nitafundisha full package, everything that is there. Tutakwenda kujifunza insha Allahu taala. Katika somo la akhlaq, somo la akhlaq ni rahisi, unachohitajika wewe ni kuwa makini, ujue tafsiri zake. Na niwapongeze wale wote ambao wamefanya zoezi langu, kiwemo Ukhti Maimuna Salim, Anti Saida, Hawa, mama yangu Ruqayya, dada yangu hapo binti Saadi, na wengine ambao wamenitumia ama wanaendelea kunitumia mazoezi haya. Ni nini hii itasaidia?
Ujue sehemu ambayo ulikuwa hujui na ujikumbushe sehemu ambayo umesahau. Kwa hiyo ninaomba pia nafikiri nilitoa kwa wanafunzi wote, kwa hiyo nasubiria wale wote waweze kukamilisha, alafu tuingie katika zoezi la fiqhi. Tukishamaliza fiqhi tunaingia kwenye akhlaq. Tukishamaliza hapa sasa tutarudi katika mazoezi ya kuandika. Sawa eh? Kila mmoja aweze sasa kuandika hiki ambacho anachokisema. Ili nikikwambia bwana pale, hebu niandikie haya kwa Kiarabu, marabuka, marabuka, man nabiyuka, ma qiblatuka, lima ta'rifu Allaha biayatihi wa makhluqatihi. Niandikie haya mambo kwa Kiarabu, ama nitolee tafsiri hii ije katika Kiswahili. Usije tena ukaniambia ustadhi, mimi sijazaliwa Uarabuni, sijawahi kuishi Uarabuni, unanionea ustadhi. Hapana. Kwa hiyo inshallah tutakuja kufanya round hiyo. Kwa leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutakwenda kujifunza somo la akhlaq, tabia muslim za Muislamu. Tabia za Muislamu. Nakumbuka katika darasa za nyuma nilielezea kiundani sana. Nilielezea kiundani sana. Kwa hiyo ngoja kidogo nimpokelee mtu simu, naona anapiga hapa. Just one minute. Okay.
Haki yalo ndani mwake yavutia, haya ninayokwambia zingatia, tajutia fia umi hisabia. Alokuja nayo wetu Rasuli ni wajibu pia, ametuumbia wetu Rasuli kumsalia, ni wajibu pia kufuatia wake usia, sote twajijua wajibu wetu kumsalia. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu, shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu, shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Tusifanye ya ghururi, tuishi kwa tahadhari, tuyafate ya ghafuri, kesho tupate ya kheri. Kuwe wenye kusubiri kadari yake Jalali, tukimuasi Jalali tumwa hato tusubiri. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu, shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu, shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Wama alhayatu dunya
Haya. Illa mata'ul ghurur. Haya, sasa tuanze hapa darasa letu insha Allah taala. Leo tutakwenda kujifunza kitu ambacho tunaita what we call it akhlaqul muslim, tabia za Muislamu. Please naomba uwe na kalamu pamoja na daftari ili uwe unaandika tafsiri, na natumai kila mmoja ameshafungua hiki kitabu. Tunakwenda kujifunza akhlaqul muslimi, tabia za Muislamu. Haya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Naam. Udhkuru ba'dhan min akhlaqil muslimi, taja baadhi katika tabia za Muislamu. Taja miongoni mwa tabia za Muislamu. Taja miongoni mwa tabia njema za Muislamu. Jim jawabu anasema min akhlaqil muslimi, miongoni mwa tabia njema za Muislamu, Arrahma, kuwa na huruma. As-sadiqu, namba 2 As-sadiqu wa adamul kadhibi. As-sadiqu wa adamul kadhibi, kuwa mkweli na usiongope. Hubbul ilmi, tabia njema miongoni mwayo ya Muislamu. Muislamu anatakiwa apende elimu. Alafu wasafu, Muislamu anatakiwa awe ni mwenye kusamehe sawa sawa na mwenye kupuuzia. Ikramu dhaifi, Muislamu anatakiwa aweze kumkirimu mgeni, usiwe mchoyo. Nilielezea sana siku ile hapa Usiwe mchoyo Muislamu, usiwe mchoyo. Akija mgeni wakunja sura, akiondoka anaanza kula nili, kula nyama zako. Akija mgeni ampikia visamvu. Mwajua visamvu nyinyi? Aunt Saida, wajua maana ya visamvu? Aunt Saida, hebu washa maiki kwanza. Aunt Saida, wewe wajua kisamvu wewe? Wajua kisamvu maana yake?
Mimi silipata mboga hizo stari.
Ile nini tunasema waona muogo ule muogo, yani ule mti wa muogo ule unaojua eh?
Muhogo napanda swa.
Ehe, si una majani ule? Si una majani ule juu?
Eh,
Ehe, sasa yale majani yale Tanzania eh?
ipo lakini si atuli. Eh,
Ehe, yale majani yale Tanzania si ni mboga.
si ni mboga.
Nyie hamtumii ile?
Asi atuli. Si sana, 1 kwa 10 kwenye kula.
Lakini watu wanakula eh? Baadhi yenu watu wanakula au hujawahi kuona kabisa eh?
Si wengi wenye kula huku, lakini wengi wala.
Yeah, tamu sana ile sasa ukipata na ukatia na nazi ile, ukatia na kitunguu swaumu, ukatia na spice fulani, moja katika mboga tamu sana.
Mimi sili lakini.
Lakini sasa udhaifu wa ile mboga ni kwamba ni tamu, lakini sasa sio ya mgeni. Yaani ile ni tamu kama ni nyinyi wenyeji mpo, si ya mgeni. Mgeni yake kuku, samaki mkubwa. Sasa wewe kama mtu ampondea kisamvu, watengeneza kisamvu amekuja, yaani hata kama ukiweke nini kile kisamvu kina sifa mbaya tu, tayari watu washakiona ni chakula cha kidhaifu. Unaelewa eh? Kwa hiyo maanake ikramu dhaifi, mtu anatakiwa awe mwenye kumkirimu mgeni. Mgeni mchagulie vitu vinono vinono vile. Namba 6 anasema ihtiramul jari, unatakiwa uweze kumheshimu jirani. Al amanatu wa adamul khiyanati. Namba 7 hiyo, kuwa na uaminifu, yani kuwa ni mwenye kuaminiwa. Sawa eh? Al-amana, uwe ni mwenye kuaminiwa, mwenye uaminifu. Wa adamul khiyana, usiwe ni mwenye kusaliti watu. Khiana ni mtu ambaye anakwenda kinyume na makubaliano. Bana wewe usimwambie hichi kitu mtu, yeye aenda kumwambia, hiyo ni khiana. Kwa hiyo al-amana tu, kuwa na uaminifu, wa adamul khiana, na kuacha khiana, yani kuacha usaliti. As-sabr, kuwa na subra. Muislam tabia yake pia mojawapo awe na subra juu ya yale yanayokukuta, sio kidogo tu tayari shaanza kulialia. Uwe na subra. Dunia hii, ad-dunya sijnul mu'min, dunia ni jela ya muumini. Ukiwa unapitia matatizo mengi, ujue wewe bwana, dunia hii sio yako. Man yurid amin, kuna ile aya inasema man kana yuridu hartha dunya nuutihi minha wa ma lahu fil akhirati min nasib, anayetaka dunia sisi tutampa, lakini huyu ajue kwamba akhera hana cha kwake. Kwa hiyo ukiona unapitia mazito sana, wewe ujue kwamba Allah anakuandalia mazuri uko peponi. Kwa hiyo mtu awe na subra. Mume wako anakugasigasi hivi, usiombe talaka, usiwe ni mrahisi kutaka kubeba vilago vyako kaondoka kwa mama. Mama atakusaidia nini? Mama anahitajia msaada wako, usiende ukamjazie familia pale. At-taharatu wan-nadhafa, Muislam pia moja katika sifa zake anatakiwa ni awe tahara, pia awe msafi, yani tahara ya moyo wake, mwili wake asiwe anakaakaa bila udhu na nini. Wanadhafa, pia awe msafi ndani. Bana, Pawe pasafi, pananukia. Haya mambo muhimu sana haya. Ndani panukie jamani. Ndani panukie. Yatia maudi yale. Nenda kwenye maduka ya madawa ya asili ama maduka ya Beautiful, kuna zile perfume zile, tia tia ndani ukumbini pale sebleni, pawe pananukia uturi uturi. Sasa we pananukia vyombo tu, sio sawa. Nyingine ni al-ibtisama tu, kutabasamu. Mtu jamani awe na tabasamu, sikunje sura. Sura hii inafanya expression, yani inaelezea condition of someone, roho ya mtu inaelezewa kwenye sura. Ukiwa ni mtu mwenye kufurahi furahi, ujue wewe huna roho mbaya. Ila ukiona mtu kauzu, watu watakukimbia. Kwamba Mama Adija, Mama Ali, Mama Fatuma, yule bana ukimwendea pale ananuna. Ukimwendea dukani kwake ya kwanza hana hata maneno mazuri. Yaani mimi nimeenda pale sura kaikunja kweli kweli. Al-ibtisama tu, watu wawe ni wenye kutabasamu. Jifunze kutabasamu. Jifunze kutabasamu. Na nilielezea siku ile namna ya kutabasamu. Na nyinyi wenyewe pia mnaweza mkagugu jamani. Kutabasamu ni muhimu sana. Ukiwa unaongea na mtu, ongea naye kwa heshima, pia tabasamu. Yaani moja katika vitu ambavyo vinapelekea upendo ni mtu kutabasamu. Vinaficha chuki ni kutabasamu. Vinaupa moyo afya ni kutabasamu. Akili pia kuwa na afya njema ni kutabasamu. Ukinuna moyo wako unakunjika. Ukinuna moyo wako unafanya nini? Unakunjika bana. Usinune. Siwe ni mwenye kununa tu, sura muda wote umeikaza. Namba 8. Namba 11 anasema imatatul adha ani tariqi, kuondoa mambo yenye kukera barabarani. Imatatul adha, kuondoa maudhi ama yenye kukera barabarani. Umeona kuna jiwe, ondoa. Umeona kuna mwiba, toa. Nyingine ni birrul walidaini, kuwafanyia wema wazazi wawili. Hata kama huna wazazi wote, fanyie wema mzazi wako, na kama ametangulia basi muombe dua, ndo haki yako hiyo kwa mzazi wako. Birrul walidaini, wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsana hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra. Aya hizo zinazungumzia kumfanyia mzazi wema. Mzazi wako amekupigia pigia simu akikuelezea, kuna muda inaleta unyonge kwamba mama kitu kidogo tu yananiomba hela mimi. Hapana, hiyo ndio wenyewe wanasema ukiona simu ya wazazi wako mara kwa mara ujue hiyo ni baraka. Ukitaka mambo yako yafunguke, hakuna aliyekuroga. Tazama wazazi wako. Una uwezo wajengea wazazi wako nyumba, wape hela, wanunulie nguo, wafurahishe. Unafanya kazi mjini, siku umeenda kijijini, watoe out wazazi wako. Usiwe unawaposti tu wazazi, happy birthday to you my mommy, you are my everything, you are my everything, you are my flower, you are my what. Ilhali mamako hata simu ya smart hana, wamuonea sasa. Kwa hiyo birrul walidaini, kuwafanyia wema wazazi wawili. Uwe umekuwa ulivyokuwa, mzazi wako la taqul lahuma uf, wala taqul lahuma uf, usimwambie hata ile upasi kumwambia. Kuna watu wanajikuta tayari wameshakuwa, eti kwamba yeye na yeye ana mume, ana watoto watatu, ana wajukuu wawili, basi mama yake akimwambia kitu yeye anaweza kumkatia mamake simu, kwa sababu tayari nikishakuwa mkubwa. Hapana, wewe huwezi ukawa mkubwa mbele ya mama yako, mbele ya baba yako. Yaani kuwa utakavyokuwa huwezi kuwapita wazazi wako. Kwa hiyo udhaifu waliokuwa nao wazazi wako, no matter what, lakini you still have to be kind to them. Ni lazima uwe mwema, Ujishushe nyumbani kule katika kuonyesha nini? Kuonyesha heshima kwa wazazi. Tuna ile salamu tunasema shikamoo. Si haramu katika Uislamu. Katika kuonyesha heshima kwa wazazi tuna namna fulani hivi tunasema shikamoo. Na kuna baadhi ya makabila, mfano kabila la Aisha Abdallah. Aisha Abdallah jamani ni Msukuma kama mjui. Kabila la Aisha Abdallah Wasukuma huwa na wenyewe pia wanakuwa na nidhamu moja wakikuamkia. Unajua mimi nimekaa na Wasukuma kwa miaka kadhaa, nimefanya kazi kule Shinyanga, Kahama, nimefanya kazi ukanda wa kule. Wakija kuletea kitu lazima wabend chini, yani lazima wainame namna fulani. Kwa hiyo sasa hile inahitajika iwe reflected zaidi kwa mzazi. What I'm trying to talk about, na nachojaribu kuweza kuzungumzia ni kwamba respect kwa mzazi, no matter we una nyumba kiasi gani, una pesa kiasi gani, mzazi wako kumwambia hata mama naye, baba naye. Kuna watu wanawasonya mpaka wazazi wao, kuna watu wanawahamisha nyumba, wanawahamisha katika majumba yao wazazi wao. Kwa hiyo mtu lazima ajitahidi sana tena sana kuweza kufanya nini? Kuweza kuwatendea wema wazazi wawili. Watendee wema, include them in your duas, waweke katika dua zako. They passed away, don't forget them when you are making dua. Rabbi ghfirli wali walidayya kama rabbayani saghira. And it should come out really from your heart and you intending to make a special dua for them. Usifanye tu dua kwamba ndio imetoka. No, no, no. Inatakiwa itoke kwa ikhlas. Ya Rabbi, wazazi wangu wawili wametangulia mbele ya haki, wale ni wanadamu ambao hawajakamilika. Ya Rabbi, najua kutokana na udhaifu wao wa hisia za kibinadamu huenda walikuwa wamefanya makosa, ya Rabbi, na huenda katika hayo makosa hawajayatubia. Ya Karim, ya Ilahi, ya Qahari, ya Ghaffar, ya Rahim, nakuomba mikono yangu niliyoinyanyua hii, ya Rabbi, wasamehe wazazi wangu. Alafu kuna watu, hii kidogo sio nzuri, unakuta mtu anaomba dua anasema, ewe Mwenyezi Mungu wapunguzie adhabu ya kaburi wazazi wangu. Hii dua sio sahihi. Katika Qur'ani inasema wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Yani mtu huwezi ukasema kwamba ukampa Allah option, ewe Allah wapunguzie, yani kwamba kama walikuwa na adhabu yani awapunguzie, sio kupunguza, iondoshwe, hamna adhabu ambayo ni rahisi. Kwa hiyo watu pia wawe makini. Unakuta mtu anakwambia ewe Mwenyezi Mungu nakuomba wapunguzie wazazi wangu adhabu ya kaburi, sio awapunguzie. Waqina ama waqihim adhab aljahim, waqihim adhab alqabur, waondoshe, wakinge, waweke mbali na adhabu ya kaburini, waepushe kabisa na adhabu ya moto, sio waepushie, wapunguzie. Wapunguzie nini bana? Naam. Kwa hiyo sio kupunguza, ni kuondosha. Kwa hiyo jitahidi pia unakuwa unaombea wazazi wako dua, lakini kama hapo duniani ni haki yako kuweza kuwapa mahitaji. Na pia katika familia jitahidini muwe na ule utaratibu. Yaani mfano mama yako, baba yako, yaani kama nyinyi ni watu ambao kidogo kwa namna fulani mnajiweza, at least tengenezeni utaratibu, kweni na group, family group. Unasema kwamba mama yangu au baba, labda wewe Aisha, labda Maimuna, nani, Amina, Ashura, nani, bin Saadi, sisi tuna wazazi, ndio tuna wazazi na sisi wote tumezaliwa baba mmoja mama mmoja. Kila mmoja atoe pesa isiyopungua japo pesa ya Kitanzania 20,000 kila mwezi ama 50,000. It depends with your economic status. Mnakuwa mnakubaliana kama hivyo. Kwa kila mwezi wazazi wenu wanakuwa na uwezo wa kupokea 200,000 ya Kitanzania. Kama kule Kenya labda mtu anaweza kupokea 10,000, 20,000, 30,000. Unampa mzazi wako. Ndio baraka hizi ambazo Allah aliposema kwamba wafanyieni wazazi wema, wasaina al-insana, tumemuelekeza, tumempa wasia, tumemueleza mwanadamu awafanyie wazazi wake wema. Yenyewe ndio huu. Usisubirie mpaka kuna watu wanasubiria wazazi wao wamekufa ndio wanaenda kuchinja, ama wanaita watu waje kufanya maulidi pale, kufanya khitma. Khitma haifa, yani haina maana kama wewe ulikuwa uishi na wazazi wako vizuri. Unakaa sehemu watu miaka 10 hujawapigia wazazi wako simu, miezi 3 hujui hali za wazazi wako, alafu akija kufa unagharamikia karibu milioni kwa ajili ya kuwarehemu. Sasa unawarehemu kitu gani ilhali wewe you got nothing when they were still alive? Tamam. Swala lingine la muhimu ni alhayau. Muislamu awe na haya, awe na aibu. Haya ni aibu. Jisikie aibu unapokuwa unataka kufanya mambo. Unapokuwa unazungumza na mtu, zungumza kwa staha, usiropoke tu. Mwanamke wa Kiislamu lazima awe na sifa ya aibu. Musaadat. Muislamu lazima awe pia na musaadatul muhtaj, usaidie wenye kuhitajia. Bana, saidia wenye kuhitaji. Sawa jamani, Umepita barabarani, wamwona mtu anaomba, unacho mpe. Sieleweka vizuri. Jaribu kuingiza furaha katika mioyo ya watu. Sawa eh? Yaani wewe kila siku inavyoenda jitahidi uingize furaha. Umemuona Mama Ali kila siku yeye ni mtu wa kuchuma visamvu tu. Mchicha, sukuma wiki. Nimezidi sana. Kazidi sana, kaenda kanunua dagaa. Basi wewe kwenye friji yako imejaa kuku, umeshatoka supermarket. Allah amekujalia uwezo. Mpelekee pakti 3, mpelekee nyanya, mpelekee sabuni. Hii unajua inatengeneza upendo sana. Watu hawajui tu. Yaani inatengeneza upendo mmoja mkubwa sana. Mfanyie mtu surprise. You know, I got something for you. Kuna kitu mimi nimekuja nacho hapa. Hivi nguo itakutosha? Ili abaya litakutosha? Hebu jaribu. Atafurahi pale, meno yote 77 yatakuwa nje. Sawa eh? Kwa hiyo ile furaha utakayoingiza katika moyo wa mwanadamu, Allah subhanahu wa ta'ala naye atakuingizia furaha. Allah tabaraka wa ta'ala naye atakuingizia furaha katika moyo wako. Kwa hiyo usifurahie matatizo ya watu wengine, sije kawa ndo wewe ndo upo kipaumbele katika kumsema mtu. Sawa eh? Yaani sisi tuwe kipaumbele katika kusaidia watu na sio kuwasema watu. Tuwe kipaumbele katika kuwasaidia watu na sio kuwasema watu. Usiwe ni mtu mwenye kuwashusha watu, waingizie watu furaha katika mioyo yao. Umemuona mtoto wa jirani yako nguo yake ya shule imetatuka, nenda we dukani, una pesa kiasi gani bwana, hela kibao zipo. Chukue mtoto, mchukue mtoto mpeleke sawa sawa, eh? Mpeleke shopping, nenda kamnunulie nini? Kamnunulie nguo, kamnunulie nguo ya shule. Kwa mfano kama sasa hivi nafikiri Kenya wanafunzi wengi wanafanya mitihani, ama pengine baadhi wameshafunga. Januari kishafika, Imefika Januari, chukue mtoto, chukua watoto watatu, nenda kawanunulie full outfit shule, wanakwenda wakiwa wamefurahi. Eba. Kwa hiyo inatakiwa iwe kama hivyo, eh? Msaada, uwasaidie wenye kuhitaji, sio unakula tu peke yako. Ataawunu, pia uwe ni mwenye kushirikiana. Ataawunu hii inatokana wataawanu ala albirri wattaqwa, yani kusaidiana. Ataawun, huwe ni mwenye ushirikiano.
Uwe ni mwenye ushirikiano, usiwe ni mwenye kujitenga tenga. Imetokea shughuli pale wewe umejifungia ndani kwa sababu mimi Muislamu. Hapana. Hata kama shughuli sio ya Kiislamu, mfano nachukulia mfano, maana watu hapa wanielewe. Mfano mazishi, kuna mtu katika nyumba ya jirani yako amefariki, si Muislamu, right? Si Muislamu. Wewe nenda kashiriki, kama kupika, kuwapa pole, kufanya hivi. Usitakiwa kushiriki ni kwenda tu kule katika mazishi yao yale, na wewe ukaenda kule, tengeneza sababu nyingine kwa mimi dini yangu hainiruhusu, lakini hapa nilipofikia sawa, eh? Kuna harusi, kushiriki harusi si haramu. Kuna harusi kwa jirani, si ndio? Kama wewe una mchango wako nenda katoe, hata kama si Muislamu. Si inaeleweka jamani? Au ama hii sentence kidogo imekuwa tata. Yaani Muislamu uwe na ushirikiano kwa Muislamu mwenzako hata asiyekuwa Muislamu. Si inaeleweka vizuri eh? Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia sisi ya kwamba hatukatazi sisi kuweza kuwafanyia wema. Sawa sawa eh? Hatukatazi sisi kuweza kuwafanyia wema wale ambao hawatupigi vita. La yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Allah hakatazi kuwafanyia wema wale ambao hawapigi vita, hawafanyii uadui nyinyi, wafanyieni wema. Sasa sio tena kwa kuwa ni Mkristo basi huyo akija kuomba chumvi kwako naambia chumvi hatuna. Sio hivyo. Inawezekana kutokana na wema wako unaomfanyia yeye ikawa ni sababu ya kufanya nini? Ya kuweza kukubali Uislamu. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia innama yanhakumullahu anil ladhina qatalukum fid dini, Allah anawakataza nyinyi kuweza kuwafanyia wema wale ambao wanawapiga vita katika Uislamu. Mfano labda una jirani yako, yeye ni mtu ambaye anaishtumu sana dini yako, anatukana sana dini yako, anafanya hivi. Wewe unaweza ukamwacha aendelee na mambo yake, sijui naeleweka. Lakini mtu ambaye mnaishi vizuri, maisha yenu yanakwenda tu vizuri, hamna shida, fanyie wema. Ya amekuomba shilingi 500, mpe 1000 kama unayo. Naam. Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atufanyie wepesi, tushirikiane katika mambo mazuri. Mpe kampani shoga yako. Almuhimu tu Allah anatupa onyo katika Suratul Baqara, wataawanu 'alal birri wattaqwa wala taawanu 'alal ithmi wal udwan, saidianeni, mushirikiane katika mambo yenye kheri, msishirikiane katika mambo ya kumwasi Allah yenye uadui na ubaya ndani yake. Sasa kwa hiyo watu washirikiane, lakini ushirikiano uwe katika mambo ya kheri. Watu wasishirikiane katika mambo ambayo yanamkera Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa katika swala la ushirikiano, taswira yake ipo na namna hiyo. Kwa hiyo tujitahidi biidhnillahi Subhanahu wa Ta'ala kuwa ni presentable, yani kuwa ni watu ambao wenye kutambulika. Maneno yetu yawe ni yenye kututambulisha sisi ni Waislamu, kuwa mpole, kuwa mkarimu, kuwa ni mwenye busara, kuwa mwenye hekima. Baadhi ya vitu vingine vipuzie. Mtoto wa jirani yako amefanya kosa, basi na wewe usimrudishie makosa yale yale, utatengeneza uadui. Kuwa na hekima katika kusolve matatizo ya watu wengine, ili udugu wenu wa ujirani usiharibike. Naam, basi naomba tuishie hapa biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Na kama kutakuwa na mtu yeyote ambaye ana kwaro, ana swali, naomba aweze kuuliza. Lakini kama hauna, inshallah tufuatilie muhadhara jioni inshallah. Na muhadhara huu ni kila siku ya Jumamosi saa 12:15 East Africa Time, saa 1:15 South Africa Time. Naam, naomba kama kuna mtu mwenye swali aulize, na kama hakuna tuweze kufikia tamati. Naam.
Ustaz, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Anti Fathia, karibu.
Mimi nilikuwa hicho kitabu ulikuwa unaongea sasa hivi, mimi sijui kiko kwa ni kitabu gani ama kiko kwa nini gani, maana naangalia hapa kwangu sijakiona. Labda uniambie tu ni kitabu gani nitafuta hicho kitabu.
Okay. Sawa, hiki ni kitabu kinaitwa Zadul Muslimi Saghiri. Ngoja nikiforward hapo tena kwenye group.
Inshallah, inshallah. Shukran.
Asante. Kwa nawashukuru inshallah ndugu zangu, darasa litakuwa YouTube anytime. Endeni mka practice na mujiandae pia, nitatoa zoezi Na nitatoa zoezi na nawashukuru sana sana tena sana. Allah subhanahu wa ta'ala awabariki. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Ila liqa.
Kufata yalo walimwengu, shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera lako fungu. Wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur, na si chochote haya maisha ya dunia isipokuwa ni starehe fupi yenye kudanganya.
Ajmal Brothers.
Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu, shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu, shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Usihubi dunia takwada, haki yalo ndani mwake yavutia. Haya ninayokwambia zingatia, tajutia fia umi hisabia. Usihubi dunia takwada, haki yalo ndani mwake yavutia. Haya ninayokwambia zingatia, tajutia fia umi hisabia. Alokuja nayo wetu Rasuli ni wajibu pia, ametuumbia wetu Rasuli kumsalia, ni wajibu pia kufuatia wake usia. Sote twajijua wajibu wetu kumsalia. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu, shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu, shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Tusifanye ya ghururi, tuishi kwa tahadhari, tuyafate ya ghafuri, kesho tupate ya kheri. Uwe wenye kusubiri kadari yake Jalali, tukimuasi Jalali tumwato tusubiri.
Yalo walimwengu, shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu, shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu.